Je, utamjuaje nabii wa kweli? Huyu anataka kujua utamjuaje nabii wa kweli? Karibuni sana watumishi wa Mungu. Karibu sana mtumishi.
Asante sana, asante sana. Kwanza nataka tukubaliane, kuna tofauti kubwa kubwa sana kwa neno leo hii nabii. Okay? Neno nabii katika Agano ya Kale ni mtu ambaye alikuwa ni kwanza ni mtakatifu. Umeona? Mtakatifu, maka anavaa utakatifu. Na kuvaa utakatifu lazima uelewe kitu kimoja. Unajua leo watu wengine tunaweza kuvaa nguo ndefu, tunaweza kufunika, tunafikiri hiyo ni utakatifu. Hiyo sio utakatifu. Utakatifu ni nini? Ni wewe wakati macho yako ya rohoni inaweza kuona kule mbinguni jinsi Mungu alivyokuwa takatifu. Umeona? Macho yako ya rohoni inapoangalia kule mbinguni, the beauty of his holiness, uangalie uzuri wa utakatifu wake. Ukishakuwa unaweza kuona kule juu mbinguni, ndipo unaweza kuwa unaitwa mtakatifu, kwa sababu Mungu hawezi kupa na ofisi ya unabii kama hujafika katika nafasi ya kuona na kuona experience na nani na Mungu. Ndio maana fikiri tu cha kwanza, Mungu alipokutana na Musa, kitu cha kwanza alipomwambia Musa, toa viatu vyako. Hakuna mtu aliweza kutoa viatu mpaka aliona kitu. So Musa aliona kwamba Mungu nini, alimuona Mungu katika utakatifu wake. Na baada ya kuona Mungu katika utakatifu wake, ndipo Mungu akaruhusu ile nini, macho yake ione, na ndio maana akaamua kuondoa nini, viatu vyake. Unapokaa mbele za Mungu na unapoangalia Mungu kama alivyo, ndipo wewe mwenyewe, hakuna mtu mwingine. Kwani nani alikuwa na Musa? Hakuna mtu alikuwa na Musa. Hakuna mtu alimwambia Musa toa viatu vyako. Umeona? Lakini alipoona ile utakatifu wa Mungu, alipoona kila jinsi Mungu alikuwa takatifu, akaamua yeye mwenyewe kuacha. Sasa leo hii watu wengi hawajafika sehemu ya kuona utakatifu wa Mungu, na wanatuningia sasa kujiita. Ukiuliza kila nabii, nani amekupa unabii huu? Ukiuliza kila mtume, nani amekupa utume huu? Ukiuliza kila mchungaji, fadhali wachungaji wamekwenda kusoma uchungaji ndipo wamepata uchungaji. Lakini wangapi leo hii tumekuja na roho moja ambayo kimeingia ndani ya kanisa leo? Kila mtu anaitwa mtumishi, kila mtu ni mtumishi, kila mtu mtumishi. Na hiyo roho ndio imesababisha sasa kila mtu ajione kwamba anaweza kujiita kitu fulani. Lakini ukweli wa Mungu ni lazima Mungu afike sehemu atuonyeshe sisi macho yetu, afunguke macho yetu tupate kuona, tupate kujua utakatifu wa Mungu ni nini. Tukishafika hiyo sehemu na tunajua Mungu ni mtakatifu, ndipo Mungu anaweza kutupa neno la kwa ajili ya nchi, neno kabisa kwa ajili ya kukemea. Kwa sababu leo hii kila mtu anaweza kusema yeye mtu nabii, lakini nabii ni mtu ambaye akizungumza neno, lile neno ambacho anazungumza lina nini? Linatokea. Nabii yeyote ambaye atakapozungumza neno, kile neno ambacho anazungumza lazima itokee. Lakini kama sio nabii, hawezi kutokea. Hawezi kutokea. Na watu wako wengi sana wana guesswork, wanafanya guesswork. Wanafanya wana guess, wanakisia au wanaona hali ilivyo katika nchi, hali ilivyo, lakini ndio sio unabii.
Wanakisia.
Biblia yangu inasema kwamba, nafikiri Senior Pastor ataweza kunisaidia zaidi kuhusu tofauti ya the gifts of the Spirit, nini?
Karama.
Karama za Roho. Umeona? Kwa sababu karama za Roho, mtu yote popote saa yote Mungu anaweza kuitumia au kuiachia. Ile akiachia hamfanyi kuwa nabii. Hamfanyi kuwa nabii. Nabii ni mtu, ni ofisi kamili ambaye atakaposimama ataweza kufanya kile ambacho anabidi afanye kama mtume.
Mtume sio kila mtu leo anajiita mtume. Nionyeshe mtume ni nani? Mtume ni mtu ambaye anakwenda sehemu ambayo ana nini? Anafanya vitu ambacho hajawahi kufanyika. Huyu ni mtume, anakwenda porini, anakata mbuga, anatengeneza kitu ambacho hakuna mwingine ambaye anaweza kuitengeneza. Leo hao wote ambao tunaita mitume wako mjini, wako sehemu ambayo wako watu ambaye wengine wamefanya nini? Wanafanya huduma. Mtume ni mtu ambaye anafanya kitu ambacho hakuna mwingine ambaye kufanya. Umeona? Sasa lazima tufike sehemu tutenganishe kati ya mtume ni nani, nabii ni nani, mwinjilisti ni nani. Umeona? Ni ofisi ya mwinjilisti. Mwinjilisti pia ukimchukua kanisani atawaambia watu watubu. Ndio mwinjilisti. Hajengi, yeye ni mtu ambacho kukata tu, kuonyesha mtu ambaye yeye ni mwenye dhambi. Umeona? Lakini karama za uponyaji zipo. Umeona? Karama za nani? Za uwezo wa kukemea pepo ni kwa ajili ya kila mtu. Sio kwa ajili ya kwa ajili ya mwinjilisti au kwa ajili ya mchungaji. No, hizo karama ziko kwa ajili ya kila mtu, kwa ajili ya faida ya mwili wa Kristo. So lazima tufike sehemu tujue mtu ambaye anaitwa nabii, je, maisha yake ikoje? Maisha yake anabidi aone uzuri wa utakatifu wa Mungu, na akiona hiyo anajitunza, anajiweka wasafi mbele za Mungu, sio mbele za wanadamu, mbele za Mungu. Umeona? Sasa leo hapa tumekuwa ni vurugu mechi, mpaka serikali hawatuelewi kwamba hawa sasa mitume ni nani, hawa manabii ni na kina nani, hatuelewi, hakuna. Lazima tuweke kitu ambacho mtu ambaye anataka kuzungumza kinyume na mtume au akitaka kuzungumza na kinyume na nabii anaogopa. Anaogopa. Leo nani akikuchokoza wewe nabii, mtu akikuchokoza, ukiita moto kutoka mbinguni ishuke juu yake, je, inashuka? Lazima tufike sehemu tujue hao nabii ni akina nani. Sisemi kwamba hawapo, lakini lazima tuelewe kuna ofisi ya nabii, ofisi kamili. Huyu jamaa anatembea katika hiyo ofisi hiyo. Ukishafika sehemu ndipo tutawajua. Lakini hapa leo manabii wamekuwa wengi sana, ambayo sasa hivi hakuna mtu anajua ni nani nabii. Maisha yao ni hovyo hovyo kabisa. Hakuna kile hofu ya Mungu ndani yao. Ndio maana nikasema kwamba wanafanya vitu kwa ajili ya mapenzi ya wanadamu. Wanakaa chini wanajiuliza, sasa hapa nitafanya kitu gani ili niwasaidie hao wanadamu. Wanachukua maandiko ambayo inajaribu kushawishi wanadamu. Wanajua jinsi ya kushawishi wanadamu. So lazima tufike sehemu tujue kuna utofauti kubwa wa ofisi ya nabii. Ofisi ya nabii ni sehemu kubwa kali sana na karama za unabii. Sasa nimejaribu kuiweka, lakini ningependa sasa pasta aiweke vizuri kuhusu karama na ofisi. Asante.
Ya, asante sana mtume kwa maelezo yako mazuri tu. Asante sana mtume. Kama mtume alivyosema kwamba we kama nabii, je, kweli una ule uwezo wa kuona ukuu wa Mungu? Una uwezo wa kuona utukufu wa Mungu? Unaweza kuona au unaona tu ya mwanadamu anayosema? Ni mtumishi wa Mungu pia amekupa challenge wewe ambaye umeuliza swali. Lakini tunaye mama ambaye natumaini atatuelezea kwa undani au kwa unagaubaga. Je, utamjuaje nabii wa kweli? Huu ndio swali lake mama. Utamjuaje nabii wa kweli? Karibu sana mama.
Amen, asante. Nashukuru kwa swali nzuri. Nabii wa kweli utamjuaje? Utajua kupitia tunda. Tunda, fruit of the spirit, tunda la Roho.
Tukisoma Rumi 12 mstari wa kwanza.
Warumi 12 mstari wa kwanza nitasoma. Basi ndugu zangu, nawasihi kwa huruma zake Mungu, itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai, takatifu, ya kumpendeza Mungu, ndio ibada yenu yenye maana.
Okay. Kwa nini nimeenda kwenye hii mstari 12 mstari wa kwanza? Kwa sababu tukiendelea kusoma chini pale inazungumza kuhusu vipawa tofauti mbalimbali. Amesema kwamba Mungu amewapa watu kazi ya huduma. Kwa sababu katika hii tukisoma pia kuna nabii hapo. Watu wengi wanachanganya ofisi ya nabii na kutoa nabii. Mtu alidhani kama mtu akitoa nabii hawezi kuitwa yeye ni nabii. Kwanza kabisa sifa ni kwanza, toeni mwili wako kama dhabihu mbele za Mungu na kufanya upya fikra zetu, mwenendo wetu, tabia zetu zamani tuache tabia zetu ya zamani. Unaona? Kwa hiyo tuache kila kitu na kufuata na usifuate namna ya dunia. Namna ya dunia ni namna ya kujiita mtu kama nabii. Unaona? Namna ya dunia hatuhitaji. Sasa hapa neno la Mungu umesema katika mstari wa 6, naomba tusome mstari wa 6.
Nitasoma Warumi 12 mstari wa 6. Basi kwa kuwa tuna karama zilizo mbalimbali kwa kadri ya neema mliopewa, ikiwa unabii, tutoe unabii kwa kadri ya imani.
Hebu soma tena, having then gifts differing according to the grace.
Nitasoma hiyo Warumi 12 mstari wa 6. Basi kwa kuwa tuna karama zilizo mbalimbali kwa kadri ya neema mliopewa, ikiwa unabii, toeni unabii kwa kadri ya imani.
Basi tunazungumza kuhusu nabii hapo. Hii ni karama mbalimbali ambayo ipo ndani ya mwili wa Kristo. Kwa sababu katika tukisoma katika Efeso 5, sorry, Efeso 4 11 nazungumza kuhusu ofisi. Kuna ofisi ya nabii ni tofauti na karama hizi ni tofauti. Kwa sababu watu wengi sana wanachanganya hii karama na ofisi. Na pia gifts of the Spirit,
Karama za Roho Mtakatifu.
Roho Mtakatifu pia tukisoma Korinto wa kwanza 12 pia nazungumza kuhusu karama, vipawa, nisema vipawa za Roho Mtakatifu ambayo ni vipawa 9.
Vipawa.
Unaona, kwa sababu watu wengi sana sasa wanachanganya vipawa na hii karama na wanachanganya ofisi.
Karama.
Kwa hiyo mtu yoyote ndani ya kanisa, mtu yoyote anaweza kutoa nabii kadiri Roho Mtakatifu anawawezesha. Lakini kama kila mtu anatoa nabii kwa zamu yake, sio kama kila mtu anapiga kelele kutoa nabii, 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 no. Kwa hiyo kila mtu anatoa nabii kwa nafasi, yani kwa awamu yake, sawa.
Wakati wake.
Lakini sio kama mtu ambaye anatoa nabii yeye ni nabii. He is a prophesying believer. Unaona, muumini?
Ni nabii anayeamini.
Muumini ambaye anatoa nabii.
Muumini ambaye anatoa bisa.
Yes, prophesying believer. So everybody can prophesy, but not everybody are called to be prophet. Unaona? So a person who prophesies is called a prophesying believer. Okay, so it's not called a prophet.
Yaani sio mnabii mwenyewe.
Yes, sio nabii mwenyewe. Sasa ndio maana hapo ndio watu wanachanganya. Kwa sababu watu wanapenda sana titles. Menendo yako, tabia yako itabeba wewe ni nani. Jina utabeba jina wewe ni nani. Unaona? Jinsi unaishi, jinsi unahubiri, hata kama ukihubiri neno la Mungu, jinsi unahubiri, hata kutoa nani ufunuo katika hii, utajua kama huyu ni nabii au huyu ni prophesying believer. Mtu kama akihubiri kwa kinabii, yani unatoa revelation, unaona, na unaongea kitu ambayo Mungu amesema naye. Na mara nyingi nabii hapendwi na watu. Nabii wa kweli ambaye ameitwa na Mungu hapendwi na watu. Kwa sababu nabii wa kweli wana point hivi makosa. Wanasema wanafanya hiki na hiki na hiki na hiki. Ndio maana hii kidole hii ni nabii, hii ni mtume, nabii, mwinjilisti, mchungaji na mwalimu. Tano. Katika hii nabii ambaye ni pointing, nabii mara nyingi ana point.
Nabii mara nyingi hapendwi na watu. Ukiona nabii kisimama kwamba yani wewe umezini nini nini, ukifanya hivyo watu hawapendi. Ndio maana anachukia huyu nabii. Kwa sababu huyu kwa nini anasema mimi nimfanye uzinzi? Ndio kweli alifanya. Sometimes nabii anaongea mbele za watu dhambi zako. Na sasa kwa nini amesema hivyo? Watu wanaangalia, watu hampendi. Lakini ndio sasa Mungu amesema. Unaona, nabii hapendwi na watu kwa sababu anasema Prophet Yeremia, mtu mdogo, Mungu anamtumia kwa kukemea watu hawajampenda. Mpaka akasema, mimi hii ofisi mimi sitaki. Bwana akasema, wewe hujajiita wewe ni nabii, mimi nimekuita kuifanya kazi, najua unaweza. Kwa hiyo Mungu anajua nani anaweza kufanya kazi ya nabii na nani hawezi. Huwezi wewe nabii mpole, oh, najua, ni tofauti. Kwa hiyo ni tofauti ni prophesying believer na mtu ambaye anaitwa nabii. Nabii lazima awe na sifa na pia awe na matunda la Roho. Mtu ataona yeye anatembea katika tunda la Roho. Sio kila wakati nabii anakemea. Unaona? Kwa wakati Mungu akisema kitu lazima akemee. Kama hajasema utajua ofisi yake ni nini. Tunda la Roho lazima bebe. Sio kila wakati kazi yake ni kukemea, hapana. Kuna muda ambaye atajenga mwili wa Kristo, Mungu atakemea. Unaona? Sasa hivi vitu vyote lazima abebe. Ya kila mtu sasa hivi anapenda kusema yeye ni nabii, nabii kwa sababu alitoa nabii kidogo. Hii sio nabii. Kuna neno la maarifa, kuna kupambanua roho, unaona? Kuna neno la hekima. Vitu vitatu hii mara nyingi watu wanachanganya kuwa nabii. Pengine Mungu anaweza kukuambia wewe kuna mtu ana shida fulani, wewe una shida hiki. Sio mna maana nabii. Jumapili nilikuwa wakati nilikuwa nahubiri nikasema kuna mtu ambaye na shida hiki. Sio maana kwamba mimi nimetembea katika ofisi ya nabii, no. Hii ni ofisi ya hizi karama za Roho. Mungu akisema kitu akaonyesha kitu, nikisema sio lazima hii vitu ambayo ilipo katika mwili, hii neno la maarifa, na pia kwa sababu Mungu anataka kufanya uponyaji. Kwa hiyo mara nyingi hii vitu inatokea kwa sababu mara nyingi neno la maarifa ikitoka, Mungu atamponya watu. Kwa hiyo neno la maarifa imetoka na Bwana asema ameponya watu. Jumapili simuona? Si ulikuwepo baadaye Jumapili?
Yeah, ni kweli.
Kwa neno la maarifa nakuja na baada ya neno la maarifa sasa uponyaji inaingia pamoja. Kwa hiyo hizi karama za Roho 9 ambaye zipo ni wanachanganya, wanafikiri kwamba ni yeye ni nabii. Kwa hiyo wasichanganye hizi karama 9 za Roho Mtakatifu na wasichanganye na pia kuita yeye ni nabii. Kuna wakati Mungu anatembea kwa nabii juu ya mtu, na kwa wakati Mungu anatumia watu kupambanua. Kwa hiyo usichanganye kwa sababu mtu amesema oh, ana shida fulani, wewe ana shida fulani, wewe ana shida fulani. Oh, Bwana amesema wewe hiki na hiki na hiki. Sasa hii sio lazima kuwa nabii. Yeye ni aitwa kwa nabii. Hii ni gifts of the Spirit.
Karama.
Karama za Roho Mtakatifu ambapo katika Korinto wa kwanza 12. Sasa hii sio Bible studies kwa hili nifundishe one by one, kwa sababu hii ni maswali majibu na tunafupisha maswali yao. Kwa hiyo ni mzuri kusoma neno la Mungu. Soma Korinto wa kwanza 12, tusome kabisa karama 9 ziko pale, and then Rumi 12 ambayo nilisema kwamba kila mtu anatoa nabii kwa kadiri ya imani yako. Amen.